Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo kwenye red carpet ya mziki mnene mwaka 2019, funga funga mwaka, show kubwa kubwa za mwisho mwisho, na mbele yangu naye Dogo Janja kutoka Tip Top Connection. Dogo Janja, mambo vipi?
Fresh sana bro, niaje?
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Tumeona show yako fulani hivi kama kawaida yako, lakini pia muonekano wako leo, sio leo lakini kawaida yako, bring bring au ziachagi. Show yako leo kwa ufupi unaizungumziaje?
Nadhani imekuwa show nzuri, yani kwa kiwango changu ambacho nimeperform, nimeona watu wamefurahi, wamepokea show vizuri. Kwa hiyo kama mapungufu yatakuwepo yatakuwa machache sana, lakini na imani watu wameburudika.
Okay. Mwaka 2019 ndo unayoyoma, ukijitathmini unaonaje mwisho muziki wako mwaka huu?
Kwanza namshukuru Mungu nimeumaliza mwaka salama nikiwa na afya njema, hicho ndio kitu cha kumshukuru Mungu. Na mziki wangu kwa mwaka huu umefanya vizuri pia. Kwa hiyo sina cha kuregret katika mwaka huu. Malengo yangu ambayo nilikuwa nimeyaplan mwaka jana kwamba nitafanya mwaka huu yamefikia pale ambapo nilikuwa napataka.
Okay.
Yeah.
Na ukiangalia changamoto labda ya kutengeneza hits baada ya hits, mwaka jana kuna hits nyingi sana tofauti na mwaka huu.
Kwanza nadhani swala la kutengeneza hits. Hits unaweza ukafanya mziki lakini usikuwe hits. Iwaga zina unafanya mziki mzuri then unaacha watu waamue. Sometimes kuna watu wanatoa nyimbo nzuri lakini sio hits.
Yeah.
Kwa kikubwa ni kujua biashara yako una deal na watu wa aina gani. Huu wimbo unaotoa anaenda kulenga kina nani. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia biashara yako unaenda kumlenga nani kwa muda huo. Yeah.
By the way, sasa hivi unaishi sana Arusha kuliko Bongo.
Tunamshukuru Mungu nyumbani.
Ndio umehamia moja kwa moja ama ikoje?
No, mimi naishi Dar es Salaam.
Unaishi Dar es Salaam. Mara nyingi ulikuwa tunaona kule party zako na nini, bata na baby mama kule.
Yes, Arusha Nairobi, Arusha Nairobi da hivyo. Nimekuwa mtu wa pilika pilika hizo. Nadhani majukumu kukua, familia pia, mama, mpenzi.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay. Ndio mpenzi anakupeleka kule?
Of course.
Okay.
Yeah.
Okay. Leo umekuwa sio mtu wa kuexpose mahusiano yako kama kipindi cha nyuma. Sasa hivi kwa nini uko hivyo?
Nadhani moyo ni mtu mmoja, hutakiwi uingie mashauri ya watu wengi. Unajua hamna kitu kibaya kama moyo. Moyo ni kama chakula. Wewe unaweza kuwa unakilisha chakula kizuri, wengine wanakilisha kibaya. Mwisho wa siku kina kinai kinachoka. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaruhusu moyo ulishe chakula na watu wengine.
Okay.
Yeah.
Tutarajie ndoa soon.
Sisi watoto wa Kiislamu hatupendi zina, kwa hiyo tuseme inshallah. Yeah.
Okay. Project mpya nini kinakuja sasa kutoka kwako sasa hivi? Mwaka ndo tunafunga hivi na huenda labda unatufungia mwaka na kitu fulani.
Mimi nadhani tukutane mwakani. Kwa mwaka huu nimemaliza, yeah.
Mwaka huu umefunga. Kibabe kabisa.
Yeah.
Bado nirudi kwenye muonekano wako Dogo Janja. Kama kawaida yako mzee, ufeligi yani, bring bring. Ama baby mama pia naye anahusika kwenye hiyo mchongo.
Of course, nikienda popote napenda kumshirikisha mwanamke wangu, baby nivae nini, nikaaje. Sometimes unaweza ukaona nguo ndani nzuri lakini hujui kupangilia, so ananipangilia vizuri. Yeah.
Mwaka huu tayari kuna wasanii wote wamekunyosha kwenye kuvaa ama bado unaendelea kuwanyosha as kama ulivyosemaga before?
Ukivaje unapendeza. Nikivaa hata boxer napendeza, me enga, maconverse, makaki, mabeli ya chenga, yani si tunapendeza, tunavaa tunapendeza. Hatuvaivai, hatustiri mwili sisi.